Ubunifu umepewa nafasi kubwa jijini Nairobi, huku wabunifu vijana kutoka vyuo vikuu mbalimbali humu nchini wakionyesha suluhu bunifu zinazolenga kutatua changamoto za kijamii na kiuchumi humu nchini. Wiki hiyo ya siku mbili ya ubunifu iliyoandaliwa na Chuo Kikuu Huria cha Kenya katika taasisi ya Kenya Elimu Maalum imewaleta pamoja wanafunzi, watafiti, wadau wa sekta ya viwanda na viongozi wa serikali, huku zaidi ya ubunifu 30 ukionyeshwa. Akizungumza katika hafla hiyo, katibu mkuu wa idara ya utafiti, sayansi na ubunifu, Profesa Shaukat Abdulrazak alisema serikali inashirikiana na vijana ili kutumia ubunifu kama nyenzo ya kuunda ajira, kuhimiza ujasiriamali na kuchochea maendeleo ya taifa.
Leapfrog as a country from the current status to the first world status. And one of the areas that we need to focus on is how we can be able to nurture the talents of our young Kenyans by looking at the ideas, by looking at the innovations that they have. We've urged and encouraged people here also to have a very strong link of the government, of the academia, and above all, very important, the private sector. The public-private partnership is very critical for us to be able to move forward.
Mine is to thank all those who've come to exhibit here and to welcome the investors, the collaborators to join hands with us to incubate these wonderful ideas from the young people and be able to achieve innovation to commercialization.